Kuiendesha. Ubunifu huu ametumia siku ngapi? Ameshirikiana na nani? Yote utayafahamu kutokea hapa Kigoma kwenye siku ya sayansi duniani. Mwanafunzi mwenyewe tuko naye hapa kwenye AyoTV na millardayo.com.
Kwa majina naitwa Christopher John Masanja, natokea Buhanda Secondary School.
Unasoma?
Nasoma kidato cha 4.
Okay. Sawa, tumeona bwana, leo ni siku ya sayansi duniani, lakini kikubwa zaidi wanafunzi mbalimbali wameweza kuja kukutana hapo kuonyesha ubunifu wao. Lakini wewe umekuja na ubunifu ambao ni wa kutengeneza mfano wa treni ya umeme. Tuambie ili wazo ulilitoa wapi na ilitumia siku ngapi kutengeneza, lakini ulishirikiana na nani kuweza kukamilisha hiki kitu na ulitumia vitu gani?
Cha kwanza kuhusiana na hili wazo, hiki hapa ni kipaji changu. Kwa hiyo unakutaga mara kwa mara, yani seme nakuaga napataga mawazo ya kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo mwezi uliopita ndio wazo la treni lilinijia, kwa sababu nilikuwa nishatengeneza vitu vingi vingi. Kwa hiyo nilipoona treni bado sijaitengeneza, kwa hiyo nikaamua nitengeneze.
Na ulitumia vitu gani kukamilisha ile treni ya umeme?
Kwa vitu ambavyo nilivitumia, nilitumia mabati ya mabati. Nilitumia mabati, nikatumia na hizi waya za umeme hizi, nikatumia na mota, nikatumia na gundi pamoja na nati. Na vitu vingine baadhi baadhi.
Kwenye mfano wa treni za umeme, labda pengine unaweza kutufananisha vitu gani ambavyo vinafanana na ambavyo ulivyovitumia kwenye treni ya umeme ya kawaida tu, labda vinapatikana na kwako umeviweka?
Yaani kwa ambavyo nimevichukua mimi, kwa mfano kama waya zile. Kwa zile waya ni mfano kama niseme zile pale. Sema zile ni kubwa, ila ni mfano kama zile pale. Kingine pamoja na lile umbo lile ni mfano wa hiyo treni ya umeme.
Ulitumia siku ngapi?
Nilitumia mwezi mmoja na siku kama 3 hivi.
Okay, sawa. Matarajio yako ni nini sasa baada ya kutengeneza hiki? Pengine unaishia hapa hapa kuwaonyesha wanafunzi leo hii siku ya sayansi, ama unatamani ufike wapi?
Kwa matarajio yangu nataka mpaka nije nifikie ndoto yangu. Yaani nifikie sehemu ambapo kuna viwanda ambavyo vinaweza kuunda hivyo vitu ambavyo na videsign sasa hivi.
Kuna ugumu wote ambao ulipitia kwenye kutengeneza?
Kwa ugumu ndio mdogo mdogo, kwa mfano kama labda kujikata labda na bati labda, kingine labda kujichoma choma labda na kuna zile waya labda.
Mfano huu wa treni umeitengeneza tu kutoka kichwani ama ulikuwa unaangalia pengine Google ilivyo vitu kama hivyo ndio ukadesign kwanza?
Kwa hiyo hapo sikuangalia sehemu. Hiyo nilifikiria mwenyewe.
Tueleze gari ilivyo. Gari.
Kwa ile gari ile na yenyewe pia nilitengeneza, pia na yenyewe nilitumia mabati, nikatumia pia na hizo gundi, nikatumia na nati, nikatumia na mota, nikatumia na hizi betri. Pia na ile gari ina uwezo wa kutembea pia, kwenda mbele kurudi nyuma, kuwasha indicator, na uwezo pia wa kuliza muziki pamoja nao mataa. Kwa vitu ambavyo nimeweka vinafanana, cha kwanza umbo linafanana, tuna gari umbo. Umbo lile, kuna zile gia za ndani ndani, kuna baadhi unaona zinafanana pamoja na tairi zilivyo, pamoja na kwenye mfumo wa engine. Yaani kwa ambao nimeuweka hautofautiani sana na hizi gari za hizi za kawaida hizi.
Kwa hiyo hata kwenye treni na ulitengeneza engine pia?
Kwenye treni pale, yani kwenyewe nilitengenezea yani engine ya mfumo wake. Kwa sababu sijai kuona yani engine ambayo ni ya train kabisa yenyewe.
Kwa hiyo ulitengeneza mfumo wa nje.
Kwa nilibuni.
Labda nini sasa ombi lako pengine kwa wadau ambao wanafuatilia mambo ya sayansi na teknolojia hizi?
Kwa ombi langu, kama kuna uwezekano wa kuniendeleza ingekuwa vizuri zaidi. Kwa sababu kwa hapa nataka nifikie mpaka sehemu ambapo kuna viwanda vyenyewe ili niweze kudesign hayo magari pamoja na vitu vingine vingine.